Waandishi wa habari wametakiwa kutumia vizuri kalamu zao katika kuhakikisha wanapaza sauti za watu wenye ulemavu ili kuweza kupata haki zao za msingi na kuondoa fikra potofu kwa wanajamii juu ya watu wenye ulemavu. Amesema hayo mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wenye Ulemavu Zanzibar, ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu, Bi Salma Haji Sadati, wakati alipokuwa akitoa mafunzo maalum ya siku 3 kwa waandishi wa habari katika ofisi za Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Zanzibar TAMWA. Amesema kuwa lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo wanahabari ili waweze kuelewa mkataba wa haki za watu wenye ulemavu na masuala mbalimbali yanayohusu watu wenye ulemavu.
Haya mafunzo ya siku 3 ambapo kuna waandishi wa habari 20 ambao mchakato walifanya wenyewe TAMWA. Kwa hivyo hili ni lengo kubwa la kujengea uwezo, na tumeanza leo mafunzo na yatamalizika siku ya Alhamisi. Lengo kubwa kwamba kuwajengea uwezo wanahabari ili waweze kuelewa mkataba wa haki za watu wenye ulemavu na masuala mbalimbali ya watu wenye ulemavu, lakini kupata kuelewa sheria za Zanzibar zinazohusiana na masuala ya watu wenye ulemavu, lakini vipi wataweza kujumuisha masuala ya watu wenye ulemavu katika kazi zao ambazo waandishi wanazifanya kila siku. Ni kwamba kuona waandishi wa habari wachanga ambao wanaandikia sekta ya disability, sekta ya ulemavu inaandikwa vizuri na pia inatoa data nzuri, kwa sababu kama hamkuandika kutumia kalamu zenu vizuri kuweza kuwapaisha watu wenye ulemavu au wanawake wenye ulemavu katika jamii, bado kutakuwa na ile mitazamo ambayo tunaiona kwamba hawa watu hawawezi. Lakini nawaomba waandishi mtumie kalamu zenu vizuri katika kuwapaza watu wenye ulemavu sauti zao, vipaji vyao, pia biashara zao. Kuna watu wanafanya biashara nzuri, ili jamii iweze kuona kwamba hawa watu wanao uwezo na wanachangia na wanafanya vizuri katika jamii yetu.
Kwa upande wake, afisa programu na afisa uhusiano kutoka TAMWA Zanzibar, Khairat Ali, amesema kutokana na changamoto zilizokuwepo katika jamii juu ya unyanyasaji wa watu wenye ulemavu, wameona ipo haja ya kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari ili kuelewesha jamii na kuweza kuweka usawa katika kila sekta hapa visiwani Zanzibar.
Changamoto katika jamii kama vile ambavyo tumezisikia kwamba wengi tunawatizama watu wenye ulemavu kama ni watu ambao wanahitaji tu kupewa msaada, lakini kuna zaidi ya hapo. Watu wengine wanawatizama watu wenye ulemavu kwa kuwanyanyapaa, lakini pia wanawatizama kama ni watu ambao hawana mchango wowote katika jamii. Kwa hivyo sisi pia kupitia mafunzo haya ni kuelewesha jamii. Naweza kusema baada ya mafunzo haya tunatarajia waandishi wa habari wataielewesha jamii na jamii itaelewa kwamba watu wenye ulemavu wana uwezo wa kushiriki katika shughuli za kiuchumi, watu wenye ulemavu wanaweza kushiriki katika masuala ya elimu, tukafanya hiyo inclusive education, lakini watu wenye ulemavu wanaweza wakashiriki wakaingia katika ajira na masuala mengi mengi kama hayo. Pia tunasema tunataka kuona ukondoishwaji, yani tunasema mainstreaming, disability mainstreaming, kuona kwamba tunatengeneza infrastructures, majengo yanaweza kufikika na watu wenye ulemavu sehemu mbalimbali, watu wenye ulemavu wanaweza kufika hospitali. Kwa mfano wenye ulemavu wa uziwi wanaweza kufika hospitali wakaweza kuwasiliana na daktari bila ya zile siri zao kwenda kwa watu wengine. Kwa hivyo tunavyosema ukondoishwaji ni kuhakikisha access ya watu wenye ulemavu inapatikana katika kila sekta hapa visiwani. Maoni yangu pia kwa waandishi wa habari ambao wanapokea mafunzo haya kuyachukua na kuenda kuyafanyia kazi ili lile lengo ambalo tumelikusudia liweze kufikika, jamii iweze kuelewa hasa haki za watu wenye ulemavu, lakini tuone ule ujumuishwaji na ukondoishwaji wa masuala ya watu wenye ulemavu katika jamii.
Nao baadhi ya waandishi wa habari waliopewa mafunzo wameahidi kuwa watayafanyia kazi mafunzo hayo na watahakikisha wanatumia vizuri kalamu zao kwa kutoa elimu juu ya upatikanaji wa haki za msingi kwa watu wenye ulemavu.
Mtu mwenye ulemavu anakuwa na mchango mkubwa wa kimaendeleo katika nchi kwa sababu Mwenyezi Mungu amewajalia uwezo zaidi na watu wengine. Maoni yangu na kwa waandishi wenzangu, kwa wale ambao tumeshiriki mafunzo haya, tuitumie basi kalamu yetu vizuri ili kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ipasavyo katika jamii na kuweza kuondokana na dhana potofu juu ya watu wenye ulemavu kama hawawezi kufanya kazi na wao ni wenye kutegemea. Maoni ni kwamba waelewe kwamba umuhimu wa watu wenye ulemavu ni kitu ambacho upo, kwa sababu wapo viongozi ambao wamefanya makubwa katika nchi hii ya watu wenye ulemavu, na tunashuhudia katibu mkuu wa Wizara ya Jinsia ni mtu mwenye ulemavu, lakini mambo ambayo amefanya na kuiongoza wizara katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, basi yupo vizuri.
Kwa hiyo watu wenye ulemavu tusiwachukulie kawaida kama hawana mchango wote, na tusiwachukulie utofauti juu ya ile hali ambayo Mungu kawajalia wao, bali ni watu kama watu wengine, kama tulivyo sisi na wengine, na mchango wao mkubwa unaonekana kitaifa na hadi kimataifa.
Nikiwa kama mwandishi nitahakikisha naenda kuitumia vizuri kalamu yangu katika kuhakikisha haki na wito wangu kwa jamii, jamii isiwachukulie walemavu kama ni watu ambao hawawezi kitu. Wanatakiwa wawachukulie walemavu ni kama watu wa kawaida na watu ambao wanaweza kushiriki katika shughuli mbalimbali. Hivyo wasiwabague na wala wasiwafanye kama watu ambao hawawezi kuweza kujitegemea. Wale ni watu kama sisi na pia wana uwezo wa kufanya vitu ambavyo ni vikubwa na ambavyo vikaleta mafanikio katika jamii kwa ujumla.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.